Naitwa Onesmo Minga. Naishi kwenye nyumba ya kupanga Uswahilini. Nimepanga chumba kimoja. Mimi nafanya kazi kwenye hoteli kama mpishi. Pale ninapoishi ni nyumba 5 kutoka kwenye msikiti mkubwa wa maeneo yale. Imamu mkuu wa ule msikiti anaitwa Sheikh Kimbe. Anapendwa sana na waumini. Ni mstaarabu sana, mpenda amani na ana hofu kubwa sana ya Mungu. Anaheshimika mno. Sasa ilikuwa ni ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mimi nimelala ndani kwangu, sina hili wala lile. Asubuhi pamekucha, naamka, najikuta pembeni yangu kuna mtu amelala. Nikashtuka kumwangalia, alikuwa ni mwanaume amevaa kanzu. Kumwangalia vizuri ni Sheikh Kimbe. Nikashtuka sana. Nikajiuliza, shekhe chumbani kwangu kaingiaje wakati nimefunga mlango? Na kwanza amefuata nini? Kwa hasira nikawa namtikisa shekhe ili nimuamshe aamke, nimuulize yale maswali. Shekhe kila nikimtikisa anaenda mzima mzima, tikisa na wewe, haamki. Kumpima mapigo ya moyo hayadundi. Kumshika shingo ili nimpime, shekhe wa baridi, ameshafariki. Swali kubwa likawa, amekufa kufaje na amefikaje chumbani kwangu? Basi nikawa nimekaa tu kitandani na muangalia Sheikh Kimbe, sijui pa kuanzia, sababu sijui hata imekuwaje. Nikainuka nikafungua mlango wa chumba changu nikatoka. Kutoka nikaona wamama ambao ni wapangaji wenzangu wameshaamka, wapo kwenye pirika pirika za asubuhi, wanafanya usafi. Nikatoka nikaufunga mlango wangu kwa funguo. Nikatoka mpaka nje kabisa ya nyumba. Nikaenda kukaa kwenye mti ulio nje ya nyumba, huku nikiwa najiuliza, sasa hili jambo nimueleze baba mwenye nyumba yangu au nifanye nini? Nikajiambia kwa jinsi taratibu za kisheria zilivyo, mimi ndiye nitakayekuwa mtuhumiwa wa kwanza wa mauaji ya Sheikh Kimbe. Kichwa kikawa kinaniuma, nikawa naona kama naota. Nikajiambia nimpigie simu kaka yangu nimjulishe kuhusu lile swala. Nikajiambia yeyote nitakayemjulisha bado itakuwa sio salama kwangu. Nikajiambia hapa, kabla sijamjulisha yoyote yule, inabidi nifanye ninavyoweza nijue Sheikh Kimbe amefikaje fikaje ndani ya chumba changu akiwa amekufa, wakati mlango wa chumba changu nilikuwa nimeufunga. Mimi kidini sio Muislamu, ni Mkristo. Nikajiambia jamii ndio haitonielewa kabisa. Shekhe alifuata nini chumbani kwangu mpaka umauti ukamkuta? Nikajiuliza, sasa nitakaa na ule mwili bila kutoa taarifa mpaka lini? Wakati ule ni mwili wa binadamu, ukikaa muda mrefu utaharibika tu. Nikajiambia swala la kutoa taarifa halikwepeki, lakini ni lazima nifanye uchunguzi ili nijue maiti ya shekhe imefikaje chumbani kwangu kabla sijatoa taarifa. Sababu nikitoa taarifa bila kujua hilo, hata maaskari watakaponihoji sitokuwa na cha kuwajibu, jambo ambalo itakuwa ni hatari kwangu. Nikajiambia sasa najuaje kuwa Sheikh Kimbe amefikaje chumbani kwangu? Nikatafakari sana mpaka nikapata wazo. Nikajiambia ngoja niende nyumbani kwa shekhe nikamuulizie, nijifanye nina shida naye, halafu atakaponijibu ndio nitajua shekhe alitokea wapi kufika pale chumbani kwangu.
kwa sababu watanijibu shekhe alipo. Watakaponijibu basi huko ndipo shekhe alipokuwa kabla ya kuja pale chumbani kwangu. Itabidi nifuatilie alitokaje huko mpaka kufika kwangu. Basi nikajiweka sawa, nikarudi chumbani, nikajiandaa, nikaufunika vizuri ule mwili wa shekhe. Nikataka kutoka. Kabla sijatoka nikajiambia, au ni mimi tu nimejichanganya, shekhe hajafa. Basi nikarudi nikamtikisa shekhe kumwamsha. Tikisa tikisa na wewe, pima maeneo yote. Shekhe alikuwa amesha kufa, mwili unaenda tu, kila ninavyoutikisa unaenda. Basi nikaufunika vizuri ule mwili, nikatoka, nikaufunga mlango wa chumba changu kwa funguo, nikahakikisha mara tatu tatu kuwa nimeufunga. Nikatoka nikaelekea zangu nyumbani kwa shekhe. Nilipofika nikagonga, nikajifanya namuulizia shekhe nina shida naye. Nilipogonga akaja kufungua mlango mtoto wa shekhe. Alipotoka nikamueleza kuwa nina shida na shekhe. Akaonyesha kunishangaa kidogo, kisha akaniambia hata wao wanamtafuta, sababu tangu jana alipotoka kwenda kuswali tarawih shekhe hajarudi mpaka muda ule. Wameshaenda kumuulizia msikitini hawajampata, lakini wamewasiliana na viongozi wenzio wa msikiti, wote wanasema waliachana naye jana baada ya kumaliza swala ya tarawih. Akawaeleza kuwa anarudi nyumbani kama ilivyo kawaida yake, lakini nyumbani hakufika. Ikabidi nimwambie yule kijana, basi acha tu niende msikitini nikazungumze na mashekhe wenzie. Yule kijana akaniambia huko msikitini watakuelezea vizuri, wao ndio wanalifuatilia hilo swala. Nikamwambia yule mtoto wa shekhe sawa. Nikatoka pale nikawa nina hofu, nikajiuliza tangu jana shekhe hajarudi nyumbani kwake, sasa alikuwa wapi mpaka akafika chumbani kwangu akiwa amekufa? Kwanza alifikaje fikaje chumbani kwangu? Nikawa najiuliza sana lile swali bila kupata majibu. Basi nikaenda msikitini. Kufika pale msikitini nikakuta waumini wengi sana wakiwa pale nje ya msikiti, wamesimama makundi makundi, wanazungumza. Kwa jinsi walivyokuwa wamesimama na kwa jinsi nyuso zao zilivyokuwa, ilikuwa ni wazi kuwa walikuwa wanajadili lile jambo la shekhe kupotea. Nikapiga hatua nikajipenyeka kwenye moja kati ya makundi ya watu waliokuwa wamesimama pale nje ya msikiti. Kwenye lile kundi nililoenda kusimama, nikasikia wanasema kuna sehemu tu atakuwepo au ametekwa. Mwingine akasema kwa kuwa taarifa imeshafika polisi na wameahidi watalifuatilia, basi tuliheshimuni tu jeshi la polisi na tuwe na imani nalo, tutampata tu, awe hai au amekufa, atapatikana tu inshallah. Mmoja akasema saa hizi nimesikia wanapita kuulizia na kuangalia kwenye hospitali za maeneo ya karibu, pengine anaumwa, labda alianguka, watu wakampeleka huko. Baada ya mmoja kati ya wale watu kusema vile, nikasikia spika ya msikitini kama imewashwa, kuna kitu kinataka kutangazwa. Baada ya sekunde kadhaa nikasikia sauti ikisema, assalamu alaikum wakazi na waumini wa msikiti huu, na popote pale sauti hii inapofika, tunatangaza taarifa ya kupotea kwa shekh wetu, imamu wetu kipenzi, imamu mkuu wa msikiti huu, Sheikh Kimbe. Amepotea tangu jana baada ya swala ya tarawih. Sheikh alitoka hapa msikitini akiagana na watu kuwa anarudi nyumbani kwake, lakini hakurudi kwake Na mpaka saa hizi hajulikani alipo. Kama utamuona au ulimuona popote pale, tafadhali sana toa taarifa msikitini au kituo chochote cha polisi kilichopo karibu na maeneo haya. Tunamwomba Allah ajalie shekhe wetu apatikane akiwa salama. Amin. Tangazo likaisha. Nikajiambia sasa hii si hatari hii. Nitawezaje kuwaambia watu kama shekhe yupo chumbani kwangu amekufa? Watu hawawezi kunielewa. Nikajiambia tena watu wenyewe Waislamu wataniua kwa hasira. Nikajiuliza sasa nitafanya nini? Nikajiambia hapa inabidi tu nimjulishe kaka yangu kuwa kuna hili tatizo limenikuta. Basi nikatoka pale msikitini, nikawa natembea kurudi nyumbani, huku najiambia kwa hili joto ule mwili kule chumbani kwangu hauwezi kukaa siku nzima mule ndani, utaharibika. Inabidi nifanye ninavyoweza ule mwili wa shekhe ni utoe. Nikajiuliza sasa na utoaje? Mungu wangu. Basi nikawa natembea narudi nyumbani. Wakati nipo njiani nikapishana na mabinti wawili. Walikuwa ni wasichana tu wa miaka kati ya 15 mpaka 18 hivi. Nikasikia wanasema tukaseme tu, halafu wao wenyewe ndio watajua wanafuatiliaje. Huwezi kujua. Sheikh Kimbe alikuwa ni kipenzi cha watu. Niliposikia wanasema vile, nikasimama, kisha nikawasimamisha. Nikawauliza wale mabinti, mna taarifa zozote za Sheikh Kimbe? Mbona nimesikia kama mnajadili kuhusu yeye? Mmoja kati ya wale mabinti akasema ndiyo. Nikawauliza kwa shauku, mmemuona wapi? Wale mabinti wakasema shekhe jana saa 5 usiku tulimuona akiingia nyumbani kwa Bi Chasa. Nikawauliza mna uhakika? Wale mabinti wakasema wana uhakika, wana uhakika 100%. Aliingia saa 5 usiku. Nyumba ile ya Bi Chasa walioitaja ni nyumba ya 3 mbele baada ya nyumba ninayoishi mimi. Na Bi Chasa mwenyewe ni bibi mtu mzima ambaye anaishi yeye na wajukuu zake wa kike watatu. Nikajiuliza, ina maana mwili wa shekhe ulitokea nyumbani kwa Bi Chasa kuja chumbani kwangu? Nikawaambia wale mabinti, hizo taarifa zipelekeni msikitini, zipelekeni haraka sana. Basi wale mabinti wakaendelea kutembea kuelekea msikitini kwenda kupeleka zile taarifa. Mimi nikaanza kupata hofu ya uwepo wa mambo ya kichawi, kwenye lile tukio la mwili wa Sheikh Kimbe kuwa chumbani kwangu. Basi nikaelekea nyumbani kwa Bi Chasa. Kufika nikakutana na mmoja kati ya wajukuu zake watatu anayeitwa Mwanamkasi. Nikamuuliza, mmesikia habari za kupotea kwa Sheikh Kimbe? Yule Mwanamkasi akaniambia tumesikia, si imetangazwa kabisa kwenye spika. Nikamwambia mimi nilimuona Sheikh jana usiku wa saa 5 akiingia humu ndani kwenu. Mwanamkasi akasema ndiyo, alikuja kuchukua dawa ya gesi kwa bibi, halafu akatoka akaaga anakwenda nyumbani kwake. Sasa ndio na sisi tunashangaa kusikia taarifa kuwa nyumbani kwake hawajamuona tangu jana alipotoka kwenda kwenye tarawih. Sijui alipotoka hapa alienda wapi. Nikamwambia Mwanamkasi, kuna mabinti wamepeleka taarifa za kuonekana kwa shekhe akiwa anaingia hapa kwenu jana saa 5 usiku. Kwa vyovyote waumini na uongozi wa msikiti watakuja hapa kwenu kutaka kujua shekhe alipoingia alitoka, na kama alitoka alielekea wapi. Mwanamkasi akasema acha waje tu, haina shida, kwa sababu shekhe alitoka, sababu shekhe alipoingia alitoka, na mzee Sule alimuona shekhe wakati anatoka, kwa sababu alipotoka hapa alienda kusimama pale nje ya nyumba ya mzee Sule, akasimama, wakawa wanazungumza na mzee Sule. Ile ndiyo ilikuwa mara ya mwisho mimi kumuona shekhe, kwa sababu mpaka mimi naingia ndani shekhe alikuwa amesimama na mzee Sule. Shekhe alikuwa amesimama pale kwa mzee Sule wanazungumza. Mzee Sule alikuwa ni mzee anayekaa nyumba ya pili, upande wa pili wa barabara ya mtaa wetu. Ni mzee mtu mzima sana, ambaye mara nyingi usiku huwa anatoa kiti chake cha kukunjua, anakiweka barazani kwake, anakaa kupunga upepo. Mara nyingi huwa anakaa mpaka saa 6 za usiku, kisha ndio anaingia ndani kulala. Ni utaratibu wake wa siku zote tangu mimi nimehamia pale katika ule mtaa. Nikajiuliza sasa, baada ya kutoka kwa mzee Sule, Sheikh Kimbe alienda wapi na ikawaje mpaka akafika nyumbani kwangu akiwa amekufa, na ikawaje mpaka akafika chumbani kwangu akiwa amekufa, au aliingia na mzee Sule ndani kwake? Nikajiambia hili jambo kwa vyovyote lina mambo ya kichawi, sio bure. Mtu anaingizwaje chumbani kwangu akiwa amekufa? Na mimi mlango wa chumba changu nilikuwa nimeufunga vizuri kwa funguo. Nikajiambia acha niende nyumbani kwa mzee Sule nikazungumze naye kuupata ukweli kuwa Sheikh Kimbe baada ya kumaliza kuzungumza naye alienda wapi. Basi moja kwa moja nikaenda mpaka nyumbani kwa mzee Sule. Kufika nikamuulizia, nikaambiwa mzee yupo ndani chumbani kwake. Nikaambiwa nibishe tu hodi atanisikia. Basi nikaenda mpaka kwenye mlango wa chumba chake nikabisha hodi. Kweli mzee akaitikia, akauliza nani? Nikajitambulisha, nikamwambia mimi ni mpangaji wa Mama Salula, nilikuwa nina shida kidogo na wewe mzee wangu. Mzee Sule akaniambia ingia ndani. Basi mimi nikaingia ndani. Kuingia nikasalimiana naye yule mzee, nikajitambulisha kwa majina, kisha nikarejea tena kumweleza kuwa mimi ni jirani yake, ni mpangaji wa Mama Salula. Mzee Sule akanikaribisha, akaniuliza nina shida gani. Nikamweleza kuwa nipo pale kwa ajili ya swala la imamu Sheikh Kimbe. Mzee Sule akasema nimelisikia bwana hilo swala, sijui dunia imekuwaje hizi zama, shekhe kama yule watu wanataka kumfanyia ubaya. Nikamwambia mzee wangu, samahani, lakini jana usiku nilikuona ukiwa unasalimiana na shekhe na akasimama hapo nje kwako, mkawa mnazungumza. Sasa sijui aliondoka, lakini alipoondoka alikwambia chochote baada ya kuondoka na kukuacha baada ya mazungumzo yenu, au una taarifa zozote za alipoenda baada ya mazungumzo yenu? Mzee Sule akaniuliza, kijana, umeniambia unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Onesmo. Akaniuliza wewe ni dini gani? Nikamweleza kuwa mimi ni Mkristo. Akaniuliza shekhe una udugu naye? Nikamwambia hapana. Akaniambia kupotea kwake kuna kudhuru chochote?
Aliponieleza vile nikawa nipo kimya. Nikajiuliza, huyu mzee mbona ananiuliza maswali haya? Nikamwambia hapana, hakunidhuru, lakini yule ni kiongozi wa dini. Yule mzee akanikatisha, akaniambia, mjukuu wangu, kwenye maisha sio kila jambo lazima ulijue. Ukitaka kuishi kwa amani, mambo mengine achana nayo. Kila watu wana majambo yao. Kama hayakudhuru kwa namna yoyote ile, achana nayo kabisa, usijihusishe. Ukiona mtu mzima na akili zake kama yule Sheikh Kimbe, tena mwenyeji kabisa wa eneo hili kwa miaka mingi sana, ukiona amepotea, anatafutwa, ujue kuna kitu. Sasa chunga sana, usitake kukijua hicho kitu. Sawa? Haya, kwa heri, naomba uniache, nahitaji kupumzika. Mzee Sule aliponieleza vile, ikabidi nitoke mule chumbani kwake. Nilipotoka tu nikasikia sauti kutoka kwenye spika za msikiti ikisema, Sheikh Kimbe ni imamu wetu na ni kiongozi wetu hapa msikitini. Tumetoa tangazo la kupotea kwake na mpaka sasa hakuna taarifa zozote zile. Sisi kama msikiti tunatoa masaa 24. Kama Sheikh Kimbe atakuwa hajapatikana, tutalikabidhi hili jambo kwa Allah. Tutasoma Albadiri. Tumeamua kutangaza ili tusije tukalaumiana. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.